Mkuu wa Mkoa wa Njombe Mheshimiwa Anthony Mtaka leo amefanya uzinduzi wa mradi wa upandaji wa miti ya parachichi kwa wanufaika wa TASAF waliopo katika halmashauri ya mji Makambako, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya Mkoa wa Njombe kutokomeza umasikini.
Kesho tena tukaambiwa jamani, TASAF imefika mwisho, tutaandamana? Jamani, uchumi wa dunia umebadilika, TASAF imefika mwisho, tutaandamana? Njombe tunalima parachichi. Kwa nini kama tunaamini parachichi baada ya miaka 3 inawasaidia watu kwenye maisha, kwa nini wanufaika wetu wa TASAF tusiwape parachichi?
Mheshimiwa Mtaka amesema kuwa jumla ya miche 20,000 ya parachichi yenye thamani ya milioni 100 imetolewa na Wizara ya Kilimo, hivyo Mkoa wa Njombe umeona ni vema miche hiyo itolewe kwa kaya maskini zinazonufaika na TASAF ili kuwawezesha wanufaika hao kuongeza pato la familia kwa kuuza matunda ya parachichi baada ya miaka 3 na baada ya miaka 5 wajitegemee na kuiacha serikali iendelee na mipango mingine.
Lile lile mti mmoja wa parachichi ukikaa miaka 2 3, mti mmoja tu wa parachichi umeutunza pale nyumbani kwako vizuri, miaka 3 200,000 unapata. Ukikaa miaka 4 300,000 unapata. Ukikaa miaka 5 400,000 unapata. Ukiwa na miparachichi 10 laki mbili mbili ni milioni 2. Nani anapata milioni 2 TASAF hapa kwa mwaka?
Kabla ya kufanya uzinduzi huo, Mheshimiwa Mtaka amewataka wananchi wote kuwahimiza watoto wao kusoma, kwani serikali imekopa bilioni 300 ili kujenga madarasa na haitakuwa tayari kuendelea kukopa bilioni 400 kwa ajili ya kuwapa wazee ambao waliikataa shule na kuendeleza ulevi.
Watu ulionao, kuna watu kiukweli kabisa ule wa Mungu, maisha yao hayakumpa nafasi ya kuwa na kitu. Kuna watu wamefika kwenye hali ya kuitwa mnufaika wa TASAF kwa sababu wana ndugu walidhulumu mali, wana watoto waliuza vitu, unanielewa? Wamefikishwa na wanajamii wao, mume kafa, ndugu wamedhulumu, wameuza mashamba, kila kitu, kazaa watoto haijawa riziki, wamezaa watoto wamekuja kumtesa. Kuna watu wanaweza si wa hapa, ni mnufaika wa TASAF, alifukuzwa kazi kwa sababu ya kunywa pombe, ameitwa hadi vikao, pombe itakuharibia kazi, anaendelea kupombeka, pombe itakuharibia kazi, anapombeka, pombe bwana, afukuzwa. Kuna watu katika makundi haya maskini ulionao leo, aliacha shule kwambia yule unamfahamu yule, ametandikwa sana na wazazi wake kwenda shuleni, alikataa shule akiwa na nne, kalazimishwa.
Ametoa rai kwa wanufaika wote wa TASAF kuupokea mradi huo wa upandaji wa miti ya parachichi na kumwagiza mratibu wa TASAF katika halmashauri ya mji Makambako kusimamia utekelezaji wa mradi huo kwa kila mnufaika wa TASAF kwa kushirikiana na maafisa kilimo, watendaji wa kata, mitaa na vijiji, na kwa mnufaika ambaye miche itakufa aondolewe kwenye mpango wa TASAF kwani atakuwa amefanya makusudi kuhujumu mradi.
Ikifa maana yake unajiondoa kwenye mpango wa kutunzwa. Maana yake wewe umeamua kuhujumu mradi wa nyumbani kwako ili uendelee kupewa hela za bure. Tuna uzoefu, watu wamepewa kuku, wameua vifaranga ili aendelee kupata hela ya bure. Wenzako wanahangaika kukutoa kwenye hali yako, wewe unataka ubaki hivyo hivyo. Nasema kesho TASAF ikifika mwisho tutaishije? Mtaandamana? Tuanze kufikiria kupunguza majukumu kwa serikali.
Mkoa wa Njombe una jumla ya wanufaika wa TASAF 25,000 na halmashauri ya mji Makambako ina jumla ya wanufaika wa mpango wa TASAF 1825 ambao wanatarajiwa kupewa miche hiyo kwa kila kaya miche 10, na upandaji wa miche hiyo unatarajiwa kufanyika tarehe 1 Februari 2023 katika sherehe ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM.